Taifa la Kenya limejiunga na ulimwengu mzima katika kuadhimisha siku ya usonji almaarufu autism kote duniani. Kauli mbinu ya mwaka huu ikiwa kusherehekea utofauti. Siku hii ikiwakumbusha wengi kuwa kila mtoto ana upekee wake na tofauti zote zinapaswa kutuunganisha sote.
Today reminds us that every child is unique, every individual has value, and that our differences should unite us in a shared commitment to understanding, acceptance, and inclusion.
Ni hafla iliyoongozwa na mama wa taifa Bi Rachel Ruto katika uwanja wa Kasarani, kaunti ya Nairobi. Mama wa taifa akidokeza kuwa ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kuwa wanaoishi na usonji wanakubalika katika jamii na kutunzwa vizuri.
We must do more to ensure children with autism receive the care, education, and support they deserve. Every child in Kenya is entitled to a sense of belonging and care. This is our collective responsibility.
Takwimu zikionyesha kuwa mtoto mmoja kati ya watoto 25 anaishi na usonji nchini, hali ambayo inafikia asilimia 4. Idadi hii ikiwa juu ikilinganishwa na ulimwengu mzima kuwa mtoto mmoja kati ya watoto 100 anaishi na usonji.
Ladies and gentlemen, while official data on autism prevalence in Kenya remains limited, the Autism Society of Kenya estimates that approximately 4% of the population, or one child in every 25, may be living with autism spectrum disorder. This figure is significantly higher than the global average of 1 in 100 children, according to the World Health Organization data.
Mama wa taifa akitoa wito kwa washikadau wote kujitokeza na kuzungumzia waziwazi kuhusu maswala ya watoto wenye usonji, huku akiwataka washikadau katika sekta ya elimu kuwekeza juhudi za kutoa masomo kwa watoto wenye usonji.
I urge all stakeholders present, including the Kenya Institute of Special Education, the Ministry of Health, the Autism Society of Kenya and Vijana na Taifa to ensure that World Autism Day drives tangible outcomes. To our legislators present today, I make a special appeal. Let us pass legislation that provides sufficient funding for specialized classes within our existing school infrastructure.
Lakini je, usonji ni nini haswa? Usonji ni hali inayoathiri jinsi mtu anavyowasiliana, kushirikiana na wengine na kuchakata taarifa. Mary Kyalo, Undugu TV.